GSM Gulio bado linaendelea bana. Kama uko nyumbani, uko kokote pale, kumbuka kwamba GSM Gulio bado linaendelea, na tupo na afisa masoko wa GSM atatuambia vitu gani ambavyo bado vipo na wewe vinakupasa uwe navyo hapo nyumbani kwako, ofisini, hata kama sehemu nyingine yoyote ile, mradi tu mambo yanaenda sawa, basi kila kitu hakikisha unaingia ndani ya GSM Gulio. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Kwa majina naitwa Smart Deus, ni afisa masoko wa GSM Home Tanzania. Cha kwanza tunapenda kuwakaribisha sana Watanzania kwa ujumla kwa sababu tulikuwa na gulio hili la GSM Gulio. Hii ni wiki ya tatu ambayo inaendelea na tukaona tuweze kuwakaribisha kwa ukubwa zaidi kwa kuhabarisha kwamba gulio letu bado inaendelea. Katika aina ya sofa set ambayo tulikuwa nayo, tuna hii pia ambayo ni fabric, lakini pia ni recline ambayo unaweza ukaivuta kwa staili hii. Yani kwa wale ambao wakirudi nyumbani wanapumzika. Hii ni aina ya sofa set ambayo tulikuwa nayo. Ni ina kitambaa kizuri lakini pia inasafishika. Kwa hiyo Watanzania wote wanaweza wakamudu gharama yake kwa sababu tumeweza kushusha bei karibia kiasi kikubwa ya bei ambayo ilikuwa mwanzo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania, haya yote yanapatikana ndani ya GSM Gulio.
Bado tupo ndani ya GSM Gulio. Bana, ukiachana na mambo ya masofa ambayo tumeshuhudia pale, mengine wanachomeka kwenye umeme, mambo yanakuwa safi. Sasa tunaenda kwenye mambo ya jiko, mambo ya masapta sapta. Twenzetu tukamsikia mtaalam kuna vitu gani viko hapa. Mtaalam vipi?
Safi kabisa. Labda niwakaribishe, hii ni idara ya mambo ya jikoni ambayo ni mambo ya vitu vya jikoni, na ukianza kuja kwa katika idara hii hapa katika ndani ya GSM Gulio pia tuna vyombo. Mfano ukijaribu kuangalia tuna vitu vya jikoni akina dada zangu wale, akina mama zangu. Katika sehemu hii pia vyombo vinapatikana kuanzia 1000, 2000 na kuendelea. Kwa hiyo niwakaribishe sana hata wakina mama wanaokuja, akina dada, akina baba, wale vijana wenzangu single, mabachela wanaweza kufika kuweza kununua vyombo pia kwa bei rahisi kabisa ambayo vyote hivi vipo ndani ya GSM Gulio.
Bado tukiwa ndani ya GSM Gulio, mbali ya mambo mengine tulioyatazama, pia wanakuhakikishia kwamba wanakamilisha nyumba yako ama ofisi yako. Achana na hivyo vingine tulivyoviangalia, pia kuna sehemu ya vifaa vya umeme. Twende tukasikie ni maajabu yapi katika vifaa vya umeme. Bana vipi?
Safi kabisa kaka. Hapa tuko katika sehemu ya vifaa vya umeme vya majumbani, maofisini. Ukijaribu kuangalia, nilikuwa najaribu kutesti taa zangu. Hapa tuna aina ya switch, lakini pia tuna taa nzuri pale, lakini pia tuna feni ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya vyooni. Kwa hiyo katika sehemu hii ya sehemu ya vifaa vya nyumbani au vya umeme, bei pia imepungua kiasi kikubwa sana.
Bana, baada ya kutembezwa ndani ya GSM Gulio, tumeshuhudia bidhaa mbalimbali zikiwemo masofa pamoja na vifaa vya jikoni na vile vya umeme. Sasa tutaenda kufahamu nini maana ya GSM Gulio. Mtaalamu vipi?
Safi kabisa kaka. GSM Gulio hii ni tumeweka kwa ajili ya Watanzania, kwa maana tumeweza kupunguza bei ya bidhaa zetu, na lengo la kwa nini tumepunguza bei na kuita GSM Gulio, lengo tuweze kuwakaribisha Watanzania wote kuja kuweza kununua bidhaa zetu, kwa sababu watu wengi, Watanzania wengi walidhani kwamba bei zetu ni za hali ya juu, lakini sisi tukaona tuwakaribishe kwa kuja na neno hili GSM Gulio ili Watanzania waweze kufika na kuweza kununua bidhaa zetu kwa bei ya kawaida kabisa. Yeah.
Na labda pengine inamhusu nani zaidi GSM Gulio?
GSM Gulio inawahusu Watanzania wote, wale ambao kipato cha chini, kipato cha katikati na kipato cha juu. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wanaweza kufika, wanaweza kupata bidhaa kwa bei nzuri kabisa, ambayo ni kila Mtanzania hata kama anapata mshahara mdogo au mkubwa, anaweza kafika na akapata bidhaa zetu kwa bei nzuri na ya kawaida.
Kuna wengine wanatamani kufika hata leo lakini wapo mikoani. Wanaweza kunufaika vipi ama kupata vipi bidhaa kutoka GSM Gulio?
Cha kwanza unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii ambayo tuna Instagram, ambao unaweza kutembelea katika GSM Tanzania ambao wanaweza kufika, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na sisi tuna namba ni 0747 351 351. Namba naomba nirudie tena ni 0747 351 351. Kwa hiyo hawa wanaweza kuwasiliana na sisi kwa bidhaa ambazo wanazozitaka, na sisi tuna kwa namba hiyo hiyo ni namba ambayo pia ina WhatsApp.
Kwa hiyo wanaweza katuma kwamba mimi niko Arusha, naomba bidhaa hii. Kwa hiyo tunaweza kuwatumia picha, wakichagua wanafanya malipo, na pia tunawekea utaratibu mzuri ili kuja kuweza kupata bidhaa zao. Kwa hiyo hata ambao wako mkoani pia tunawakaribisha sana, wanaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii na wanaweza kuwasiliana na namba yetu hiyo ambayo inapatikana masaa 24.
Na labda pengine kuna mwisho wa gulio hili ama ni endelevu?
Gulio hili linaendelea na niweze kuwaambia kabisa Watanzania, mambo yote ya gulio yanapatikana kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili, na litakuwa inaendelea wiki nzima. Lakini yale mambo mazuri jamani, tujitahidi kuwahi. Yamkini unaweza kuja ukachelewa kwa kukuta mambo yameisha. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaombe sana Watanzania waweze kufika kwenye gulio. Mambo yote kuanzia kesho saa 3 asubuhi tumefungua na saa 3 usiku tumefunga. Na tunapatikana njia ya Nyerere Road ambayo imeandikwa GSM Pugu Mall, floor namba 3 na namba 4. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania.
E bana, huu ndio uzuri wa GSM Gulio. Unaambiwa hapa ndani wanahakikisha kila idara wanakukamilisha, iwe ofisini iwe nyumbani, basi kile unachokitaka kinapatikana hapa. Sisi wenyewe hatujabaki nyuma, tumejichukulia bidhaa zetu muhimu kabisa na kwenda kuweka katika nyumba zetu pamoja na ofisi. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera Kiwadala.